Haleluya, mtu wa Mungu, ni siku nyingine na wakati mwingine ambao Mungu amenipa neema niongee tena nawe na kukujuza mambo mbalimbali, hasa kuhusu mustakabali wa roho zetu. Kuna swali hili ambalo najiuliza na kiujumla ningetaka nijiulize kwa sauti kubwa. Yaani nilimo kichwani mwangu, ila nataka nijiulize kwa sauti kubwa ili huenda na wewe uanze kujiuliza swali kama hili au ujiulize kuna nini? Kunani? Mbona hali iko hivi? Najiuliza swali kwamba hivi kusema Mungu anaweza ni makosa au kusema Mungu anaweza kuniponya ni makosa? Na mbona ametuponya magonjwa kwenye miili yetu na ni uhakika na sio kwamba tunatunga, mbona ametuponya? Na jambo la pili, najiuliza kwamba kwa nini mtu ambaye anawaambia watoto wake, kwa sababu ni malezi, kila mmoja analea watoto wake anavyotaka. Sasa mtu kulea watoto wake na kuwaambia watoto kwamba kwa mimi watoto wangu sisi tumtegemee Mungu anayeweza, kwa nini huyu mtu anakuwa anasakamwa na kutaka kukamatwa, kuagiziwa polisi, TAKUKURU? Labda najiuliza maswali kwamba TAKUKURU anatokea wapi? Kwa sababu TAKUKURU hiyo tayari ni kesi ya ubadhirifu, umeiba mali za serikali. Sasa wizi wa mali ya serikali umetokea wapi wakati mtu anaongea kuhusu kuwalea watoto wake? Kwa sababu kila mmoja analea familia yake sawa naye anavyotaka na analea familia yake kwa maadili ambayo yeye anapenda. Sasa kuongea na watoto wako kwamba mimi nataka tuwe tuna uelekeo huu, yani kuwalea watoto wako kwa staili hiyo, hilo ni kosa la kumwitia mtu polisi au kumwambia TAKUKURU aende. TAKUKURU aende sasa, waende wakachunguze nini? Wakachunguze kama wale ni watoto wake au wakachunguze nini? Mimi ninachoweza kupata jibu au ninachoweza kupata kichwani mwangu, nasema kwamba hivi vyote vinanipa ishara kwamba nyuma ya hiki kitu ambacho kinatakiwa kiingizwe kwa wanadamu kuna jambo la ziada ambalo aidha ninyi mnalijua au kama mlijui basi mzungu analijua. Aidha ni ninyi mnalijua au kama mlijui basi mzungu analijua. Na ndio maana wahubiri wote ambao wameungana na hiki kitu ni watu ambao hamjawafuatilia wala hamjaongea chochote. Lakini akitokea yoyote anayepinga, awe ni waziri, awe ni mbunge, awe ni mchungaji, awe ni nani, mnasema tunaharibiana wizara, tunaharibiana kazi. Lakini mimi ninachokisema kwa upande wangu, mimi ninachokisema ni kwamba mimi nadhani huko sio kuharibiana kazi, ni kuongea na kuwalea watoto sawa na wewe unavyoona vyema. Kuwalea watoto hatupangiani kwamba mimi watoto wangu ni wale hivi. Kila mmoja analea watoto wake sawa na yeye anavyoona vyema. Lakini kama itafika mahala, itafika kipindi ambacho huku kuwalea watoto kutasababisha watu waanze kukamatwa, kuingizwa gerezani, kiukweli si wengine tutashtuka. Tutashtuka na tutajua basi nyuma hichi kitu hichi kuna kitu. Kama sio kuna kitu, si mmesema ni hiari, basi wacha tuende kwenye kuchagua la. Lakini kama mtu ambaye ni hiari, jamii ichague au wananchi wachague wachanjwe au la. Lakini kama mwisho wa siku mtu ambaye anawaambia watu kwamba jamani, mimi watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu mimi walioko dunia nzima, hiki kitu kwa watoto wangu mimi, hiki kitu, huu mwenendo hapana. Ni kama wewe tu nyumbani unaweza kusema kwamba bwana, mimi watoto wangu uvaaji huu sitaki, maneno haya kuongea sitaki, sitaki nikukute umpatikana hapo, mpatikana hapa. Ni malezi, ni malezi unalea. Lakini kama malezi hayo yatapelekea watu wakamatwe, wafungwe, wapeleke gerezani, wapigwe, kiujumla ndo mtaharibu mambo zaidi, yani mtaharibu mambo zaidi. Mambo yataharibika zaidi. Kwa sababu kipindi Magufuli yupo, watu walijua kuwa Tanzania tuko salama kwa sababu ya Magufuli, lakini kumbe sio tuko salama kwa sababu ya Magufuli, tuko salama kwa sababu ya Mungu tunayemwabudu, anayetengeneza utisho. Sasa Magufuli ameondoka. Ni kweli amebakia Mheshimiwa Gwajima ambaye anaongea na watu wanasema tu kwamba wewe ndio mrithi wa Magufuli, lakini uhalisia na ukweli ni kwamba hata yeye akiondoka, Watazaliwa wengi kama yeye. Yaani hata yeye akiondoka na mkamuua tena, huku nyuma ndo tutajua kwamba hicho kitu ni dudu, ni dudu hilo. Ndio maana anayekataza au anayewaelimisha watu kinyume na hicho mmemuua. Kwa huku nyuma ndio wengi tutashtuka, tutashtuka kwamba hilo ni dudu, ni dudu hilo. Sababu kama kingekuwa ni kitu kizuri, kitu chema, msingelazimisha watu, msingelazimisha. Ni kweli sasa hivi mnaanza kama hiari, lakini msingeanza kutishia tishia watu. Sababu hii ya kusema kwamba naagiza jeshi la polisi limshughulikie ni vitisho tu fulani, vitisho fulani. TAKUKURU inahusika nini hapo? Kupambana na rushwa. Rushwa gani pale imefanyika? Hivi hapa mimi labda ndo akili yangu haifikiri vizuri, lakini najiuliza kiukweli, sipati majibu kwamba TAKUKURU asema, ndugu, sisi tutajua kwamba kuna kitu, yani either huyu mtu au hawa watu, kwa sababu wako wengi, wako wengi na mimi mwenyewe nikiwemo, huyu mtu au hawa watu wanaongea kinyume na mabaya mnayoyafanya, mkiwafunga au kuwaua, tutajua kuna kusudi baya sana nyuma yenu. Kwa hiyo ni heri muwaache tu waongee, mvumilie na nyie, sababu sisi mengi mnatufanyia tunavumilia, tunavumilia tu, tunavumilia, yametukaa, tunavumilia kweli yani. Mengi mnatufanyia tunavumilia. Mmepandisha kodi tunavumilia. Kodi ya nyumba, sijui umeme utakuwa unalipia 2000 kila mwezi, tunavumilia. Mmepandisha mafuta tunavumilia. Mmepandisha bei za pembejeo mara mbili yake, sio mmepandisha hapo, mmedouble. Tunavumilia hivyo vyote. Hivyo vyote tunafanyaje? Tunavumilia na sisi. Kwa hiyo na nyie wanaoongea kinyume tena muwavumilie, nawaambia, mkitumia mamlaka, mkatumia jeshi, mkatumia nini, huku nyuma ndio tutajua. Yani mkiwaua, mkiwafunga, ndio tutajua huku nyuma kwamba nyuma ya hicho kitu kilichosababisha wafungwe kuna dudu, na hilo dudu ndio tutaliongea vizuri na kulitafsiri vizuri. Sasa mkishawafunga, mkishawaua, tutaliongea vizuri hilo dudu, kwa sababu mnadhani kwamba mpango utafanikiwa, lakini mpango huu hautafanikiwa kirahisi, kwa sababu juu ya Tanzania yuko Mungu aliye hai ambaye anawaona. Mungu anawaona, nawaambia, anawaona Mungu, siwatishii, ila ndo ukweli. Jaribuni kufanya jitihada ili dudu likamilike, lakini dudu ili kwanza kukamilika sio rahisi. Lakini hao wanaoongea ongea, nikiwemo mimi au wawe yeyote, tutatangaza sana kwamba ili ni dudu, ni dudu. Kwa nini wanaokataza, wanaongea kinyume wamefanyiwa mabaya? Kwa nini? Ni dudu hili. Usalama wenu, mimi niseme usalama wenu, acheni tu, acheni tuongee, tuongee. Ambao wanataka chanjo wanaelimishwa, mnafanya midahalo ya chanjo, mnakutana na watu mbalimbali, wataalamu wa hospitali. Wataalamu wenyewe kuna wagonjwa wanashindwa kuwatibu, wa magonjwa mengine makubwa yanayoua sana watu, wanashindwa kuwatibu na wanaishia kusema rudi nyumbani ukasubiri kufa. Mungu anamponya huyu mtu, anarudisha uhai. Unaona? Kwa hiyo mnafanya midahalo na wataalamu, mnaelimisha jamii. Acha na sisi tuelimishe. Tuacheni jamani, tuelimishe uweza wa Mungu aliyetuokoa. Tuacheni, yani tuacheni kabisa, tuacheni. Tuacheni tuelimishe, tuongee na sisi sawa tutakavyopenda na sisi kuelimisha watu na kuwafanya wawe salama. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu. Tukutane wakati mwingine.